Sana TV.
Kuna watu kama hao, au kama kile kisa cha Malik ibn Dinar ambacho yeye amezungumza kwamba kilichomtuma yeye mpaka akafikia kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshikamana na dini sana ni kwa sababu hakuna zama zozote ila kuna mtu atakayekuwa katika ucha Mungu. Zama zozote tulizokuwa nazo sie, lazima kutakuwa kuna mcha Mungu katika kiwango cha Nabiiullah Ibrahim. Zama zozote tulizokuwa nazo, yani hata katika zama zetu tulizokuwa nazo sasa hivi, lazima kunakuwa kuna mcha Mungu wa kiwango cha Khalilullah Ibrahim. Ukilijua hilo, basi moja kwa moja utafahamu kwamba basi na mimi nikitaka nijitahidi nitafika katika kiwango hicho, na kama nataka nimtafute huyo mtu basi yupo, kwa sababu Mtume amesema kwamba mtu kama huyo hakosekani. Ukiangalia katika kitabu hiki, Kitabu Tawabin cha Ibn Qudama al-Maqdisi, anazungumzia katika kisa cha kutaja toba ya Dhunnuni al-Masri, ukurasa 240, anaeleza kwamba Dhunnuni al-Masri huyu alikuwa akitembea. Kwanza alikuwa ni mtu wa biashara na nini, yuatafuta mali, kazi yake ni kuipata mali. Lakini katika kuitafuta kwake mali akafikia mahali akawa ameona tubu arudi kwa Mungu, mali si tatizo, lakini akawa sasa mtafuta Mungu wake. Alipomtafuta Mungu wake akawa anakwenda hija. Alipokuwa akienda hija, inasemekana akakutana akiwa katika jahazi, na haya aliyasema baada ya kuwa sasa ni mcha Mungu wa kuigwa. Kwanza nieleze Dhunnun al-Masri mwenyewe alivyotajwa katika tarajimu za lugha kwamba siku alipokufa jeneza lake lilipotolewa nje kwenda kuzikwa, walikuja ndege, kulikuwa hakuna wingu, walikuja hayo ndege wakatengeneza wingu, wakawa wanalisindikiza jeneza mpaka lilipokwenda kuzikwa. Mpaka linazikwa amezuia pale asipigwe na jua, kwa kiasi cha ucha Mungu alikuwa naye. Lakini kilichomfanya afike huko ni yale mawazo, kama mwenyewe anavyojieleza, asema kuntu shaban sahiba lahwin wa laibin, mimi nilikuwa ni kijana mwingi wa mastarehe na michezo. Thumma tubtu wa taraktu dhalika, kisha nkatubu nikawa hayo yote nimeacha. Wa kharajtu hajan ila baitillahi alharam, na nkatoka nkiwa na kwenda kufanya hija katika nyumba tukufu ya Maka. Anasema farakidtu fi markabi ma tujari min Masr, nikapanda pamoja katika chombo nikiwa na matajiri kutoka Misri. Warakibat maana shabun sabihun, akatupaa akapanda pamoja nasi kijana mmoja ambaye mwenye sura nzuri mwenye nuru. Alipopanda katika kile chombo tukenda, tunakwenda, mawimbi yanakwenda katika chombo. Falamma tawasstatna albahar faqada sahibu almarkab kisan fihi mal. Tulipokwenda, tulipofika katikati ya bahari, ukiangalia huoni kitu, ukiangalia huoni kitu. Yule mwenye kile chombo akapoteza kifuko chake cha hela. Alikuwa na kifuko chake kina hela akakipoteza, yani akakiangalia hakioni. Kwa hiyo dhana iliyomhijia ni kwamba mimi nimeibiwa na walioniibia wamo humu humu, nitawasachini nyote mpaka nipate hicho mlichoniibia. Akasema fa amara bihabsi almarkab, akaamrisha vijana wake wazuie chombo katikati ya bahari kikasimama. Wafattasha man fihi wa ataabahum, ikawa kazi yake ni kuwasachi waliomo ndani ya chombo kile, na akawatesa mno kwa kazi hiyo. Anasema Dhunnuni al-Masri, falamma wasalu ila shabin liyufattishuhu, lakini walipokuwa katika hatua hiyo anawasachi waliomo katika kile chombo, Wakamkuta yule kijana aliyemtaja kwamba alipanda akiwa na uso uliokuwa mzuri, kijana mdogo tu, kijana mdogo tu, sawa. Wakataka kumpekua yule kijana, akaona huyu ataniadhiri huyu, mimi nawidhi wapi na wapi, hata kunisachi nini huyu? Basi akafanya kitu cha kioja, yani sio kioja kwa maana ni aibu, lakini cha kustaajabisha. Akakataa, akasema mimi hamnisache. Akasema lazima nikusache. Akasema bana, mimi sisachiwi kwa sababu mimi si mwizi, shika adabu yako bana, mimi sio mwizi. Akamwambia ninakusachi. Basi yule kijana akaruka kutoka katika chombo. Kwa hiyo lugha ya kuendelea hapo kwamba karuka kadumbukia kwenye maji, ndio itakuwa, si ndio hivyo? Mkisharuka kwenye chombo, akaruka katika chombo. Aliporuka katika chombo akakuta dunia imekaa, yale maji yamekuwa kama meza, akasimama juu ya maji hazami. Lakini ili asije akaonekana ni mchawi fulani hivi ambaye anatoroka na hela za watu, ndio maana karuka kwenye bahari aenda zake. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, inna haula itahamuni, ya Mwenyezi Mungu, hawa watu wamenituhumu mimi kwamba mimi nimeiba mali zao, lakini mimi sijachukua kitu chochote, na ili uweze kuwathibitishia ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi si niko hivyo, Maulaya, inna haula itahamuni, na kuomba we Mungu wangu, hawa wamenituhumu, wa inni uqsimu, na mimi naapa ya habiba qalbi, na kuapia wewe mpenzi wa moyo wangu. Nani? Mungu mpenzi wangu. Antaamura kulla dabatin fi hadha almakan an tukhrija ra'saha wa fi afwahiha jawahir, na naomba basi uamrishe kila kilichopo katika bahari hapa nilipo kitoe kichwa chake juu, kipige mbizi, kikamate lulu au johari au madini yote yenye thamani, halafu kitoe kichwa chake juu. Huyu bwana haoni hivi vitu. Kwanza kasimama kwanza maajabu, lakini pili amrisha samaki wote wapige mbizi, watoe katika ardhi lulu, almasi, zabarjadi, yakuti, watoke navyo, watoe vichwa vyao juu. Japo samaki ni mnyama ambaye akitoa kichwa chake juu akosa hewa, lakini leo nataka wafanye hivyo. Mara watu wakaona bahari nzima inameta meta kwa vitu vya dhahabu vya ajabu. Basi akamwambia yule bwana, ambia haya, mimi ninamudu kuamrisha samaki wanitolee vitu vyote unavyoviona. Unaniona ninaweza kuibia kifuko chako wewe? Si bora tumwambie Mungu anipe hivi vitu vyote nionavyo mimi? Wewe unaona kwamba hivyo vidude vyako ulivyoibiwa vyafanana na mali hii unayoiona? Yule mtu akapigwa na butwaa. Alipogwa na butwaa akasema, basi mimi si mwizi wako, umeshaamini, naondoka zangu, wala jahazi lako sina haja nalo tena. Akaondoka akiwa anatembea juu ya bahari, anatembea kwa mikogo, anakwenda zake, huku akiwa anasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Kafurahia kile kitendo Mungu alichofanya. Wewe tu mwenyewe peke yako ndio tunakuabudu, wewe tu ndio tunakutaka msaada. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Nenda zake kwa mikogo. Dhunnun al-Masri alipoona tukio hili ndipo alipoamua na mimi sirudi nyuma. Akakumbuka, anasema fama tamma kalamuhu hatta ra'ayna dawab al-bahri amama al-markabi kad akhrajat ru'usaha. Hayakumalizika maneno yake, la tuliona wanyama wote wa bahari wamechukua yakuti na zarbarjadi na nini na majawahir, wa bahari yote yametameta. Thumma wathaba shabu fi mawjin ila bahrin, kisha yule kijana karuka zaidi akaenda mbali kwenye mawimbi yaliyokuwa makubwa, wajala yatabakhtaru, akawa anatembea kwa mikogo huku ala matni almai, juu ya mgongo wa maji, huku akisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, hatta ghaba an basari, mpaka akapotea katika macho yetu. Akasema fahadha alladhi hamalani ala siyaha, hili ndilo lilonifanya mimi nifanye kazi ya kuutafuta uchaji na mlezi mpaka nifikie katika ulezi wa sawa sawa. Na nikakumbuka hadithi ya Mtume isemayo la yazalu fi hadhihi al-umma thalathun, katika dunia hii, katika umma huu wa Mtume Muhammad Hazitopita zama ila kwa atakuwepo watu 30 katika hii dunia. Kulubuhum ala qalbi Ibrahimu khalilur Rahman, moyo wao utakuwa kama sawa na moyo wa Mtume Ibrahimu mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kulama mata wahidun abdala Allahu makanahu wahida, kila afapo mmoja Mungu ataleta mtu mwingine kama huyo kuziba pengo lake. Hawa huitwa abdal. Watu kama hao huitwa abdal. Kwa hiyo kwa maneno kama haya niwe nimevunja fikra ya mtu asemaye kwamba yuko wapi huyo mtu, nani huyo mtu. Niwe nimethibitisha kwamba yupo, ni wewe tu hujamjua yuko wapi, lakini yupo. Hadithi yasema, na hii hadithi taban kwa wale watu ambao watakuwa wapekuzi mno watakaweza kwenda kuirejea kule katika vitabu ambao ngoja niisome hapa daraja yake jinsi ilivyo. Anasema rawa Imam Ahmad an Musnad, iko katika Imamu Ahmad, Imamu Ahmad katika musnad wake, an Abdul Wahhab bin Ata an al-Hasan al-Dhakwan an Abdul Wahid bin Qais an Ubadah bin As-Samit an an-Nabi sallallahu alayhi wasallam qala al-abdalu fi hadhihi al-ummatu 30 mithlu Ibrahim Khalilur Rahman. Hadithi ya Mtume anasema maabdal, yani wale wacha Mungu wenye daraja waliofikia katika kiwango cha sawa sawa ni 30 katika umma. Kila afapo mmoja aletwa mwingine mpaka pale wema wote watakapokuwa wameondoka, hakuna tena asema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio hadithi yake. Waqala Abdullah ibn Imam Ahmad aqbal hadithi qala abi fihi, yani hadithu Abdul Wahhab. Wako ambao wamesema kwamba hadithi hii kwamba wamejaribu kutia dosari, lakini hadithi ya kuthibitisha kwamba kuna abdal, yani kila apoondoka kigogo zito la umbwa gogo zito jingine, ni hadithi ambayo ni mutawatir, zimethibiti hizo hadithi. Kwa hiyo kwa hapa nilipozungumza hivi niwe nimethibitisha ni kwamba wewe tu kama hujui yuko wapi, lakini yupo. Na itoke katika fikira za watu ambao wananisikiliza nikieleza haya wakadhania kwamba naeleza nikipiga debe kwamba watu warudi nyuma yangu mimi ndio ni wale. Mimi naeleza yaliyomo katika vitabu, mimi na wewe tumtafute huyo. Sasa katika kuzieleza hoja, baada ya kulitaja hilo na kuitaja ile nyingine ambayo tumemaliza kwamba hakuna kipindi chochote katika umma huu, kila inna Allah la yabatha ala ra'si kulli mi'ati sana, kwamba Mwenyezi Mungu hutuma kila baada ya miaka 100 man yujaddidu dinahu, mtu ambaye yuaitia upya dini yake, yani mtu ambaye yuko katika kiwango cha juu kabisa cha uchaji wa kuitia dini upya. Kwa hiyo huyo hao hawapo, sio kwamba hawapo, ila lazima watafute. Lakini tukitaka tuzungumze zaidi, tuangalie kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Yeye mwenyewe alipotaka kuja kumtafuta mtu huyo alimpataje? Utakuta kwamba kwanza kulipita mtihani, ukapita mtihani mkubwa wa kwamba kakwazwa kwa swali kwamba nani mjuzi kuliko wote. Akakosea akasema mimi, kwa sababu aliona yeye ndo azungumza na Mungu katika binadamu, nani atakayekuwa na elimu kuliko yeye? Anasema ni mimi. Mungu akawa hakufurahia ukosaji adabu huo. Lakini kwanza tujiulize, ndio maana ya mlezi hiyo. Ndio maana nini ya mlezi? Ukiwa na mlezi atakuwa akikukosoa. Manabii mlezi wao namba moja ni Mungu mwenyewe na malaika ambaye atakuwa amemchagua, kama vile Jibril ambaye alikuwa akimsomesha Mtume Qur'an. Ha? Sasa alipojibu vile, ikawa Mwenyezi Mungu akamwambia umekosea. Ah, umekosea ya Rabbi, kwa nini nilitakiwa nijibu vipi? Ambaye ulitakiwa useme Mwenye elimu zaidi Mungu. Japo swali halikuulizwa baina ya Mungu na vingine, lakini kiulezi unatakiwa ujibu mwenye elimu zaidi ni nani? Ni Mungu, badala ya kutaja nafsi yako. Ambia sasa nitakuonyesha binadamu mwenzako kama wewe mwenye elimu kuliko wewe. Yupo huyo? Asema ndiyo yupo. Akamwambia nitamani nimuone. Ambia mtafute. Mtafute. Namtafutia wapi? Tembea tu. Angalia njia aliyoambiwa namna ya kumtafuta. Tembea uende mpaka ujikute umekwenda sehemu umesahau kitu. Hapo uliposahau kitu, ukishajua kwamba ulikisahau utarudi tena pale ndio mkute. Angalia utafutaji wake wenyewe huyo mtu jinsi kwa mzito. Nenda mpaka usahau afu ndio urudi. Mungu akamjalia akakuta Nabiullah al-Khidri, na kweli akajikuta kwamba ilmu hana. Akapewa masharti ya masomo. Join instructions, sijui anasema joining instructions of ya chuo. Ambayo ya kwanza nakutaka usiniulize kitu mpaka nikwambie. Taka usiniulize kitu mpaka nikwambie. La tasalni an shay'in hatta uhditha laka, mpaka mimi mwenyewe uhditha laka dhikra, mpaka mimi mwenyewe nikuhadithie. Lakini akamwambia mapema, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hebu naomba nipe msahafu hapa. Fa innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Chukua mtu mmoja achukue msahafu pale aniletee. Mzee weka vijana mbona hivyo? Wewe unataja kama hiki, anamka mzee kama huyu, nyinyi mpo. Basi akasema nitakuwa mwenye adabu, sitokugusa mpaka mwenyewe uniambie. Basi wakenda. Katika kwenda kwao, mtihani wa kwanza ukaanza. Wakapanda katika jahazi. Walipofika katikati, kwa vile wao manabii, Mal Khidr katika kauli moja kwamba ima ni abdun salih, ni mja mwema, au kwamba ni mtume, kwa sababu akipata wahi pia kutoka kwa Mungu. Akamwambia basi wale watu walipomuona wakamwambia, basi bwana, sisi hatuchukui nauli kwenu, nyinyi watu wema, nyinyi wazee tutategea baraka kwenu. Basi wakaingia katika lile jahazi. Walipokaa katika lile jahazi, yule mtu akaanza kulitoboa. Yule Al-Khidr akalitoboa lile jahazi. Hakutia kwa juhudi, sio kwamba limetoboka, achukua kabisa kama patasi atoboa. Akamwambia mzee Musa sasa. Akamwambia mzee, watoboa bwana jahazi la watu. Angalia watu wenyewe wametuchukua pasi na kuchukua nauli. Halafu jahazi waliharibu. Akharaktaha litughrika ahlaha, umelitoboa ili uwazamishe watu wa watu, ili watu wafe. Umefanya kioja kikubwa, acha nani? Akamwambia sikukwambia kwamba usiniulize kitu, singile lolote mpaka mimi mwenyewe nikuhadithie. Akakumbuka kweli mpewa shati. Akamwambia nimekosea, na hili ni la kwanza kosa, si vizuri ukanipatiliza, niache, sifanyi tena. Wakenda wakafika njia panda, ndivyo mtu mwenyewe alivyotafutwa. Walipofika njia panda, amini, walipofika pwani, wanatembea katika ufukwe, akakuta kuna watoto wanacheza. Kuna mtoto mmoja mzuri sana wa sura, kapendeza kuliko wote. Akaamua huyu, akamsogelea yule bwana, akamnyonga yule mtoto, akamuua. Ambia sasa hii kubwa mzee, ai too much. Unaua kabisa, katalta nafsan bighairi nafsin, umeua nafsi bila sababu. Hili sasa hii bwana umevuka mpaka bwana, hapana bwana. Akamwambia lakini silikwambia usiniulize, usiniambie chochote mpaka mimi mwenyewe nikwambia. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikuambia wewe hutaweza kuvumilia wewe. Utawezaje kuvumilia? Wala kaifa tasbira ala ma lam tuhit bihi khubra, utawezaje kuvumilia mambo ambayo huna habari nayo, huna elimu nayo? Ambia basi nikikuuliza tena, lakad balaghta minni udhra, nitakuwa nimefikia mahali sasa unaweza kunifukuza, nitakuwa nimezidi mno, sisikii, utanifukuza niache masomo. Kaambia twende. Wakenda, Qurani kama inavyosema, wakenda.
Fantalaka hata idha ataya ala ahli qarya, wakienda mpaka wakakuta mji mmoja, istatama ahlaha, wakaomba kupokewa na kupewa chakula. Wao binadamu lazima wale, jamani, si wageni, tusaidieni. Faba wa yudhayifuhuma, wakakataa wale wenyeji wa mji ule kuwapa chochote. Ondokeni wajinga nyinyi, hatuwapeni chochote. La, basi ikabidi waondoke hivyo hivyo, wanakwenda na shida yao. Lakini wakati wanatoka nje ya mji, fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, yule bwana mkubwa akakuta ukuta unataka ubomoke, yani unakaribia unakongoka ule unataka udondoke. Fa aqamaha, akaamua aujenge ule ukuta. Baada ya kuujenga, Musa kwa akili ya kawaida, angalia kazi ya mlezi jinsi ilivyo. Tunataka tuseme mlezi atakulea nini? Yani ile akili yako ya kawaida vile endavyo, yeye ataibadilisha ende vingine. Akamwambia, lau shita la takhatta alaihim ajra, ungetaka ungewadai ujira. Watu wenyewe wabaya, hata kutakupa maji wala chakula hawakukupa. Leo unakaa tena unawajengea ukuta wao, ungetaka ungewaomba ujira. Akamwambia umeshakosea, nikwambia lolote usiseme chochote mpaka kuhadithie. Sasa matatu yamekushinda, kwa hiyo hapa hadha firaqu baini wa bainak, hapa sasa ndio mwisho wa masomo yako, chukua njia yako na mimi nichukue yangu, lakini kwanza nitakueleza yale mambo ambayo umeshindwa kuvumilia. Kwa hiyo ulezi tunaokusudia ni elimu ambayo iko juu sana, ambayo hiyo yule anayekulea anajua nini akwambie na nini ufanye wakati ule, na sio katika swala tu kama tulivyosema kwamba uache kusahau kusema kuna hadithu nafsi ya mtaani. Sio hivyo tu, hata katika biashara, hata katika mambo mengine kama ambavyo tulivyotoa mifano iliyobakia. Akamjibu akamwambia, masafina tufakanat lilmasakina yamaluna fil bahr, ama lile jahazi nililotoboa ni jahazi la maskini ambao wanafanya kazi baharini. Katika lile jahazi wakana waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba, kulikuwa huko endako kuna mfalme ambaye amezuia baharini, ananyang'anya kila watu majahazi yaliyokuwa mazima. Kwa hiyo mimi nikaamua nilitie dosari ili mfalme akitaka kulichukua alione linavuja ili aliache na hawa vijana waendelee kulitumia. Ndio sababu. Kwa hiyo kulitoboa ilikuwa ni kuwasaidia wale vijana wema walitusaidia nauli, waendelee kulitumia jahazi lao. Pale mpadogo wataziba hivyo hivyo, lakini wataendelea nao kuliko lau kama ngeliacha zima lingechukuliwa lote na wasingepata kitu. Ama yule kijana ulioniona niliyomuua, wazazi wake ni waumini wawili wanamwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yule mtoto kwa uzuri aliokuwa nao ni mtoto ambaye amekadiriwa kuwa ni kafir maisha yake. Akija kwa mkubwa atawafanya baba na mama naye waritadi kutokana na nguvu aliyokuwa nao na wampendavyo. Kwa hiyo nikamuua ili Mungu atambadilishia mwingine aliyokuwa mwema, alafu mtoto naye kwa sababu kafa akiwa mdogo atakuwa mtu wa peponi. Kwa hiyo kile tendo nilichokitoa wewe unakiona kama ni kibaya, lakini ni kizuri. Ama ule ukuta tuliousimamisha na hali ya kuwa watu wa mji wametujibu vibaya, ni watu ambao wao ni wabaya, lakini katika mji ule wale watoto, ule ukuta chini yake kulikuwa kuna hazina ya watoto yatima ambao ni wadogo sana. Maelekezo ya kuja kuijua hazina yao iko wapi, imeandikwa kwamba watakuta ukuta uliosimama uko hivi na hivi na hivi, chini wakichimba ndio wataikuta ile hazina. Sasa ule ukuta unataka kudondoka kabla hawajafikia kipindi cha kwenda kutoa hazina waliowekewa na mzazi wao. Sasa je, ningeacha wale watoto wangejua hazina yao? Nikaamua nijenge, na nimefanya hivyo kwa sababu babu yao wa kumi alikuwa mtu mwema. Kwa hiyo nimefanya kwa wema wa babu yao huyo wa kumi, si kwa ajili ya watu wa ule mji. Basi na haya yote sikuyafanya kwa amri yangu, bali ni wahi niliopewa na Mungu wangu. Angalia kisa kilivyokuwa kikubwa ambacho kinatufundisha, ambapo lolote linalotokea tumtafsiri Mungu vizuri, wala tusiende vibaya. Katika mada ya leo ambayo tumeitoa, kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu katika mada tuliyoandika mtu uweze kuyajua. Tuseme tu sasa kwamba kutokana na elimu hii tuliyotoa, tukubaliana wazi kwamba haifanani basi kushika njia ya uchaji pasi na kushikwa mkono na mwenye kuijua. La taslukanna tariqan laysa ta'rifuha bila dalilin fatahwa fi mahawiha. Haya ni maneno ya Imam Ali al-Khawas, amesema kwamba huu uchaji, la taslukanna tariqan lasta ta'rifuha, usishike njia ambayo wewe huijui, bila dalilin, bila ya mtu kushika mkono, fatahwa fi mahawiha, ukenda kudumbukia katika mashimo yake ukaangamia. Na ndio maana maulama wengi wakasema maneno kama yale tuliyosema katika kipindi kilichokupita, kama vile ilivyo katika Miftahul Falah ukurasa wa 30, anasema yambaghi liman azama ala istirshad, yampasa mtu ambaye amekusudia apate uongofu huu kwamba apatikane mtu wa kumshika mkono, wa kumuongoza, wasuluka tariqi rashad, na kushika njia ya uongofu, an yabhatha an shaykhin, atafute shekhe ahlu tahqiqi, mtu ambaye amefikia kwenye uhakika wa mambo, saliku tariqi, mwenye kushika njia ya uchaji, tariku lihawahu, aliyeacha tamaa za nafsi yake moja kwa moja, rasikhul qadami fi khidmati maulah, mwenye guu lililojithibitisha, guu madhubuti katika kumhudumia Mola wake. Fa idha wajada, Mungu akimjalia kumpata, faliyatamathal, afate amri zake, wala asiache kujizuia na makatazo yake. Akifanya hivyo atafika katika uongozi. Sasa twende katika maneno ambayo labda pengine yatang'oa mzizi wa fitina juu ya swali nampataje. Swala jinsi lilivyo ni kwamba tushathibitisha kwamba mtu huyo yupo kwa ushahidi wa nini? Wa maneno ya Mtume. Tatizo sio kuwepo kwa mtu huyo kama tudhaniavyo. Tatizo ni nia ya kumtafuta huyo kama tunayo. Tatizo sio kuwepo kwa mtu ambaye aweza kutufundisha na kutushika mkono, bali tatizo ni nia ya kumpata huyo. Ndio maana yuasema Sheikh Abdul Qadir Isa, huyo Sheikh Abdul Qadir Isa yasemaje? Anasema hina yash'uru talibu bihajatihi ilayhi, pale muumini atapofikia mahali pa kwamba sasa yuahisi mimi kwa hivi nendavyo hivi mimi nenda motoni, mimi nina haja huyo mtu wa kunilea mimi nikafikia hapo. Pale mtu atakaposikia haja ya kuwa naye, kashuuri almaridhi bihajatin ila tabib, kama vile mgonjwa anapopata haja ya kwamba mimi ni umwavyo, jamani tafutieni daktari. Kashuuri almaridhi bihajatin ila tabibin, kama vile mtu kuhisi kwamba ugonjwa mimi utaniua mie, ngoja mimi nitafute daktari antibu, mimi natafuta mtu anitibu. Alaihi an yusaddiqa niyya, an yasduqa niyya, yani ni yampasa mtu huyo nia yake iwe ni ya ukweli. Sasa ikishapata ukweli, akawa ana nia kweli, mimi namtafuta mcha Mungu wa kunishika mkono niondoke na maisha haya. Kama vile mgonjwa anapoumwa atafuta daktari, jamani mpelekeni, hata kama ana kitu auza, sawa, auza ili afanyeje? Ili aende hospitali. Akipelekwa Muhimbili hapa mtosha, anaambia hebu niambieni wapi, au kuna mganga wa kienyeji, akimbia aenda, akiambia India, atembeza kopo akusanya hela ili aweze kupata hela aende pale. Haja ya wewe kuwa na mlezi itakapofikia, itakufikisha mahali kama hapo, Kwamba na wewe una haha umpate mlezi, basi utampata mlezi. Wayunadihi fi jawfi llail, na muombe katika pinga pinga la usiku. Wayaduuhu fi sujudihi, na muombe katika sijida yake. Wa aqa bi salatihi, na miisho ya swala yake asema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, dullani ala man yadulluni alaika, naomba uniongoze nende nikampate yule ambaye atanishika mkono nikufikisha kwa, akanifikisha kwako. Nijulisha yuwapi huyo kiongozi ambaye nikimfata mimi nitafika kwako. Sasa ikifikia katika hicho ndio tutakipata. Kwa hiyo tukijiuliza kinachokosekana ni nini? Kinachokosekana si kuwepo kwa huyo mtu. Hao watu wana tabia wapo, lakini wamejificha. Si wanajificha wenyewe, ile mtindo wa maisha yenyewe jinsi ulivyo wa kujificha ndio atakuwa salama yao. Kwa hiyo muombe Mungu atakujulisha. Na kwa nini mpaka ujulishwe na mwingine asiyo Mungu mwenyewe moja kwa moja? Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, kueleza Qur'an, anasema kuwa hii Qur'ani ni aya, lakini ziko katika vifua vya wale walioamini. Qul huwa ayatun bayinat fi suduri alladhina amanu. Hizi aya, mfumo huu wa Qur'ani sio fi al-awraq al-musawwara, kwamba aya na maelezo ya Mungu ni aya ambazo kwenye kitabu ambacho wakizungusha wakigeuza wasoma, la, lakini fi suduri alladhina amanu, katika mioyo ya wale walioamini, watafute ukae nao ili wao wakujulishe. Kwa hiyo namna ya kumpata kiongozi wa kukulea ni ile shida yako uliyokuwa nayo. Kama vile mtu ambavyo yuwatafuta utajiri, aweza kumkuta mtu kabadilisha biashara. Mwanzo alikuwa anauza nyanya, anaona hazinipi faida, achukua biashara nyingine afanya, anahangaika. Pia atakayemhangaikia huyu alimu kama huyu atajikuta kwamba anamkuta. Haja unaipataje? Haja unaipata kutokana na wewe kukifikiria kiyama jinsi kilivyo na adhabu yake, ukahakikisha kwamba mimi hii adhabu mimi naona siponi, nataka mimi nipone. Na kwa bahati mbaya wengi sisi twatafuta dunia, kamwe hatuitafuti akhera. Kwa hiyo vigumu sana kuiweza kuipata nia kama hiyo, lakini kwa wenye kuipata nia hiyo, akiamua atafute, atadulishwa na Mungu juu ya huyo mlezi asiyekuwa ambaye tunamsema. Lakini katika kipindi ambacho unamtafuta huyo, basi hapana tabu kwamba faman lam yajid almaa tayammama biturbi, asiyopata aliyeshindwa kupata maji hutayamam kwa udongo. Yatosha kutayamam kwa udongo kwa maneno kama haya pia ambayo tuwazungumza. Yaani unasikiliza maneno kama nyinyi ambao mmesikia maneno hayo mkakaa tayari mmepata picha ya kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, labda na mimi nitakuja mpata mtu nikaja sijui na mimi nianze kumtafuta peke yake, huko ni kungoja kuzuri. Kama vile ukisikiliza kisa kimoja ambacho cha makaburi matatu yaliyoko katika mji wa Antiokia, kama kinavyoelezwa katika kitabu hiki hiki cha nani huyu Ibn Qudama al-Maqdisi, ukifikishwa na Mungu mahali kama hapo utamtafuta. Imepokewa kwamba kuna mtu mmoja alitembea katika makaburi, anaitwa huyu mtu aitwa Abdullah bin Sadaqat bin Mirdas al-Bakri. Amepokea maneno kutoka kwa babake, anasema Nadhartu ila thalathati aqburin, niliangalia makaburi matatu, ala sharafin min ardhi, ambayo yamezikwa sehemu iliyoinuka, mimma yali bilad Antakia, katika sehemu iliyonyanyuka kuelekea katika mji wa Antakia. Faidha ala ahdihima, kwenda nikakuta kaburi la moja limeandika maneno yafuatayo: kaifa yaladhu al-aisha man huwa alimun, yuaona raha vipi maisha mtu ambaye yuajua wazi, bi anna ilaha al-khalqi la budda sailu, kwamba Mungu wa watu ni lazima atamsimamisha kumuuliza maswali. Yuaona raha vipi mtu maisha mtu ambaye yuajua wazi kwamba Mungu atakuja kumsimamisha kumuuliza maswali. Fayakhudhu minhu dhulmahu liibadihi, amnyang'anye vyote alivyowadhulumu viumbe wenzake. Wayajzihi bil khairi alladhi huwa fa'iluhu, afu ndio amlipe kwa kheri alizozitenda katika maisha yake. Yuaona vipi raha maisha? Akakuta kaburi moja limeandikwa hivyo. Akaenda katika kaburi la pili akalikuta limeandikwa maneno yafuatayo: kaifa yaladhu al-aisha man kana muqina, yuaona vipi maisha raha mtu ambaye ana yaqini ya waziwazi, bi anna almanaya baghtatan satuajiluhu, kwamba mauti yatakuja mnyakua kwa ghafla. Yajua wazi kwamba mauti yatamchukua ghafla bila maandalizi yoyote, yani hayatompa taarifa. Fataslubuhu mulkan adhiman wa nakhwatan watuskinuhu albayta alladhi huwa ahilu, halafu yamnyang'anye ufalme, yamnyang'anye mali zote alizokuwa nazo, yamnyang'anye kila alichokuwa nacho, halafu aenda katika kwenye shimo humo, aenda akaishi milele. Akakuta kaburi la tatu limeandikwa wa kaifa yaladhu laisha man kana saira, vipi yaona raha mtu maisha ambaye ajua mwisho wake, ila jadathin tubli shababa manahilu, kwamba mwisho wake ni shimo ambalo ule uso unaopendeza kwa mapambo na mavazi na kujipamba utakuja oza ukiozeshwa na kaburi. Wa yudhhibu rasma wajhi min ba'di saunihi, huo uso wake utaharibika baada ya kwamba mwanzo akuwa akiulinda sana. Saria wayubli jismahu wa mafasila, kwamba utaozesha viungo vyote. Yuaona kwamba mimi nakwenda huko, hapa duniani naona raha vipi? Aliposema nimeshangaa makaburi, yule mtu akamwambia hayo makaburi uliyoshangaa kisa chake kinashangaza zaidi kuliko hayo makaburi. Akasema nini? Na katika kipindi kama hichi hatuwezi kumaliza yote, nitaje japo moja. Anasema hao walikuwa ndugu watatu. Mmoja alikuwa mfanya ibada, na mwingine alikuwa tajiri, na mwingine alikuwa mfalme. Sasa kisa chasema hivi, yule mfanya ibada akapatwa na mauti. Fatama indahu akhawahu, wakakusanyika ndugu zake. Wakana alladhi yasabu as-sultana minhum kad waliya biladana hadhihi, akawa yule ambaye alikuwa yuatembea na mfalme kila endapo katika hao ndugu zake, kapewa kama vile uamiri, kama vile mkuu wa mkoa. Lakini mkoa wenyewe ukisikia mkoa ni kama nchi. Ukiambiwa amiri wa Iraki, ilikuwa ni Iraki yote yake zama hizo. Akapewa ule ufalme, akawa uongozi wa mji wa Antakia katika wakati wa Abdul Malik ibn Marwan. Alipopewa ule mji, lakini yule kiongozi kana dhaluman ghashuma, alikuwa jitu la dhulma, la dhulumu watu vitu, mutaasifan, hajali kutenda lolote baya. Fatama inda akhihima, wakakusanyika pale kwa ndugu zake, wakasema sasa tufanyeje? Akasema yule bwana aliniamrisha ndugu yangu kwamba nikifa, yani alimfuata akamwambia, bwana mimi nikujengee sijui nini. Akasema hapana, nikupeleke hija. Akamwambia sitaki. Nifanyeje? Akamwambia sitaki, mimi nataka tu nikifa uandike katika kaburi langu, kaifa yaladhu laisha man kana aliman, yuaona vipi raha maisha mtu ambaye ajua wazi, anna ilaha alkhalqi la budda sailu, kwamba Mungu wa watu kuna siku atakuja kumsimamisha kumuuliza. Fayakhudhu minhu dhulmahu liibadi, amlipe dhulma zote alizofanya kwa viumbe wake.
Yani Mungu atamlipa kila mmoja dhulma alizofanya kwa viumbe wake. Mungu atuepushe na dhulma hizo. Wayazihi bil khairi alladhi huwa fa'iluhu, afu ndio aje amlipe kwa mema aliyotenda. Andika hizi beti kwenye kaburi langu, ndicho ninachokitaka. Halafu nikishakufa unitembelee kwa muda siku tatu. Kila siku uje unitembelee kaburini, usome haya maandishi, ndicho ninachokitaka, ndio wasia wangu. Upeleke hija, sitaki. Kujengea msikiti, a. Nikupe mali sijui utengeneze kituo cha yatima, hapana. Mimi nataka tu utekeleze hili, uandike beti hizi alafu ziweke katika kaburi langu. Basi baada ya kufa yule mfalme akaona ngoja nitekeleze kitu kidogo hiki, siku tatu. Akaandika lile bango, akaenda kuliweka kwenye kaburi yake, akaenda kumtembelea. Alipokwenda kumtembelea akakuta fakala akhuhu tajiri, fakala akhuhu sultan, akasema yule ndugu sultan, ngoja niende kumtembelea. Akaenda kumtembelea. Alipokwenda kumtembelea katika ile kaburi, akakaa pale kwenye ile kaburi, amkumbuka ndugu yake mtu wa ibada kama huyu kafa, watu wajinga jinga kama si bado tuendelea na maisha ya Arabi itakuwaje? Akakaa pale akasikika, akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, lakini kabla akiwa yuko pale, akasikia mshindo mkubwa kaburini, mshindo mkubwa mpaka kadhania kama ardhi itapasuka. Akaondoka mbio, akarudi zake nyumbani. Alipokwenda kulala usiku, kalala, akamuota ndugu yake aliyokufa. Akamuuliza, ndugu yangu, waonaje maisha? Asema, maisha endelea vizuri, hayana neno, Mungu kanisamehe madhambi yangu, kaniingiza peponi. Haya, niambie, ule mshindo mkubwa niliouona ulikuwa wa nini? Asema, ule mshindo uliouona nilikuwa nimekoswa koswa na rungu la malaika, wananiuliza kuna siku moja nilimkuta mtu mwenye shida nimsaidia, alafu mimi sikumsaidia, kwa hiyo ndio likavugumizwa lile rungu likanikosa kosa, naulizwa kwa nini sikumsaidia. Sasa yule bwana ajibiwa ile maneno katika usingizi. Alipoamka pale, hataki tena ufalme, hataki tena chochote, anachotaka kuandaa akhera yake. Akamtafuta mfalme, akamwambia mimi sitaki tena uongozi, sitaki nini. Akawatafuta wenye kufanya ibada ili aende akakae nao, awe mfanya ibada. Akaenda akakutana nao akafanya ibada we mpaka naye kafika, akawa maskini, akawa hana kitu. Ona, akajwa na ndugu yake yule tajiri, ndugu yangu umekuwa mfanya ibada lakini uwezo huna, naomba nikupe hiki, naomba nikupe hiki. Akamwambia sitaki. Nikupe, akamwambia acha. Nikupe nini? Ambaye sitaki, ila nataka tu nikifa uandike kibao hiki uweke kwenye kaburi langu. Kinachosemaje? Beti zile za katikati nilizosema, kaifa yaladhu laisha man kana muqinan anal manaya baghtatan satuajilu. Yuona vipi raha mtu maisha ambayo yajua wazi kwamba mauti yatakuja kumnyakua ghafla, yamnyang'anya ufalme, mali na kila alichokuwa nacho, yende akamweke katika kaburi. Hicho tu kaka, si una sema hapana. Mimi nataka tu uandike hivyo uje uniletee uniwekee katika kaburi langu, lakini unitembelee siku tatu. Sasa mtu akifikishwa kwenye kona hiyo anamtafuta mlezi. Ukiyaona hayo wanayoona wale kama huyu alivyofanya, mlezi utamtafuta bwana. Lakini kwa maana hiyo basi, shida si kuwepo kwa mlezi, bali shida ni kuwepo kwa wanaotaka kulelewa. Kila mmoja sisi tunashughulishwa na dunia yetu, hakuna mtu ambaye anashughulishwa na akhira yake. Lau kama tutashughulishwa na akhira yetu, tunamtafuta. Haya, niambie, kama yuko India India mbona unakwenda ukitaka kuondolewa tu sijui tezi dume waenda bwana. Kamtafute, funga usiku na mchana. Mungu naomba unijulishe nimpate huyo mtu. Mungu akiona mkweli katika kumtafuta, Mungu atakupa ulichokitaka. Mungu aangalie ukweli wako katika nafsi. Unataka kweli ufikie katika ucha Mungu huo ambao utautaja. Kama una haja, Mungu atakuonyesha kiumbe wake. Lalama, toa sadaka nyingi za kweli kweli, unamtafuta yeye, Mungu atakupa. Yupo. Ndio maana Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin yeye akaeleza juu ya namna kuwapata watu kama hayo, akasema turuku shatta, njia za kweli, njia za binadamu wapitazo katika maisha yao ni nyingi mno. Wa tariqul haqqi mufrada, ama njia ya haki ni moja tu. Wasariquna litariqil haqqi afradu, na wale wapitao katika njia hiyo ya haki ni wachache mno. La yurafun, si rahisi kuweza kuwajua. Wala turafu masalikuhum, wala nyendo zao hazijulikani. Fajullu nasi an tariqihim ruqadu, haka watu wengi juu ya nyendo za hao mabwana kubwa wako usingizini hawazijui. Kwa hiyo shida sio yuko wapi, shida ni kwamba je, wamtaka kweli? Yuko wapi? Mtume akatuambia hatakosekana wapo, lakini bal tuthiruna alhayata dunia, lakini bali nyinyi ni watu ambao mwaiona faha thamani zaidi hii maisha haya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, hali ya kuwa kwamba akhira ndio bora na ndio yenye kubakia. Yule muadhin kama yuko karibu, ikifika wakati wa adhana nimpe aweze kuadhini. Mwisho nimalizie mada kwa kusema, katika mada yangu nimeandika maneno machache kwamba hiyo ndio hali ambayo tunataka tuifanye, kutafuta uchaji wetu hapa duniani. Utakuta hata askari wana kozi mbalimbali wanazochukua ili kujenga wanajeshi wao kae sawa. Madaktari wana kozi mbali, refresher course ziko nyingi wanazozifanya ili kuweka vizuri udaktari wao. Lakini sisi waumini hatujajituma kuutia upya Uislamu wetu, hatuko hivyo. Na kwa ajili hiyo tunaondoka duniani tukiwa hatujawa waumini wa kweli. Mshairi anasema annasu fi ghafalatihim, annasu fi ghafalatihim warahal mani yatitatahanu. Huyu ni Abul Atahia katika Barhurul Hazaj anasema watu wanaogelea katika kukafirika kwao, huku mauti, kinu cha mauti kinaendelea kutwanga tu. Leo hivi kishatwanga, wengine wameingia kaburini leo, kinaendelea kutwanga tu. Hivi sasa tunazungumza kwa wengine wanatwangwa, wanaondoka, wanakufa, lakini hakitulii. Lakini watu bado wamezama katika ghafalati zao, kughafilika kwao, kuitafuta dunia baada ya kuitafuta akhira, hali ya kuwa mauti yanamchuma mmoja baada ya mwingine. Mungu anijalie mimi na wewe tuhisi haja ya kweli ya kumpata kiongozi wa kweli wa kutupeleka kwa Mungu wetu kabla hatujatwangwa na kinu hicho cha mauti, tukaondoka tukiwa hatujatakata vile itakikanavyo. Mungu tuitikie dua yetu hii. Mungu tujalie tuone kwamba hicho ndio kitu bora kwa sisi kukipa kipaumbele kuliko kingine chochote. Walaysa limar'i ba'da al-mauti daran yaskunuha illa alladhi kana qabla al-mauti yabniha. Mwanadamu hana nyumba ya kwenda kuishi ila ile aliyejenga kabla ya kufa. Baada ya kusema hayo, nikomea hapo, labda nitoe nafasi ya maswali kwa wale waliokuwa na maswali, na mara nyingi maswali huwa yanatengeneza somo likae vizuri. Lakini Narudia tena, maswali yawe ndani ya mada. Alafu narudia tena, maswali yawe ni ya kutaka kuondoa mushkeli wa kweli uliokupata ndani ya mada, isiyo yale maswali ya kwamba ya kuvijiweni kule, ngoja tukimpata shekhe tumuulize, ili tu wauliza tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mimi na nyinyi tuwe katika waja wako. Kuna mtu yote mwenye swali? Rafiki yangu leo na swali ama huna leo?
Mimi swali leo shekhe wangu hakuna, ila ombi tu, karatasi tu.
Ndio, tuzipate tena.
Na
Sasa vizuri. Kwanza kwa upande wa karatasi, kwa bahati mbaya yule mwandaji wa karatasi zangu kuzipiga fotokopi akaja nazo hapa akazigawa, bahati mbaya akasafiri, na mimi sikuwahi kumtayarisha mwingine wa kuziba nafasi hiyo mapema.
Asante,
Lakini naahidi mada iliyopita, kauli za maulama juu ya ulazima wa kuwa na kiongozi, kuna siku nitakuja nayo hapa, na hii ya leo nampataje kiongozi, nayo nitakuja nayo hapa.
asante, asante baba, asante.
Naam.
Alhamdulillah.
Mlango uko wazi kwa mtu mwenye kutaka ufafanuzi. Jambo kubwa ni hilo. Inshallah Ramadhani iko karibu. Ramadhani iko karibu. Kama Ramadhani iko karibu, tunuie katika hii Ramadhani ikituijia, basi tubadilike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuacha Mungu, na mara hii tusirudi nyuma katika ibada zetu na kumcha Mola wetu. Naona sipati swali. Kama sipati swali, basi nitengeneze maneno mimi mwenyewe ya kuweza kuzungumza. Labda nirudie zile beti namna zilivyokuwa na wale watu. Falamma kana al-lailu, yule bwana mmoja miongoni mwa wale ndugu, raa akhahu fi manamihi, yani baada ya kufa yule wa mwanzo akamwambia naomba unitembelee siku tatu. Akawa yuamtembelea. Kana yajiu maal jundi, tena alikuwa kenda na jeshi lake kwa sababu alikuwa kiongozi. Fanazala fabaka kama kana yabki, akenda akamlilia sana ndugu yake. Falamma arada an yansarifa, alipofikia kipindi ataka atoke pale kaburini, samia haddatan min dakhili alqabri, akasikia, yani sio kama kasikia usingizini, bali kakisikia kile kishindo, yuko pale pale kaburini, kasikia kule kuu, yani kuu sio hii ya kwangu niliyoitaja hapa, hiyo kama dunia imepasuka ndani ya kama yansadu laha kada yansadu laha qalbu, kalbi ya moyo wake upasuke kwa kishindo hicho. Fansarafa madhuran fazia, akaondoka akiwa kachanganyikiwa, kapigwa na butwa, akiwa na woga uliokuwa mkubwa. Falamma kana al-layl, alipolala usiku, raa akhahu fi manamihi, akamwona kaka yake usingizini. Faqala ay akhi, kambe kakaangu, malladhi samitu min qabrika, niambie ni kitu gani nilichosikia kaburini kwako, nimesikia mshindo mkubwa. Asema qila li, ule mshindo nilikoswa koswa nyundo, nilikuwa naambiwa raita madhuluma falam tansuruhu, ulimwona mtu anadhulumi. Allahu akbar, ulimwona mtu adhulumiwa hukutaka kumnusuru. Ni nyundo hiyo, nilikuwa nimevugumizwa kwangu, nikiulizwa swali kwa nini nilimkuta mtu madhulumu nikashindwa kumnusuru. Asema fa asbah mahmuma, akamuamka akiwa na homa. Fada akhahu, akamuita ndugu yake aliyebakia, wa khasatahu, na watu wake wa karibu. Wakala, akasema ma ara akhi arada bima awsana an naktuba ala qabrihi ghairi, Mimi nahisi ndugu yetu aliposema tuandike zile beti tuweke katika mlango wake wa kaburi, hakuwa akimkusudia mwingine ila amemkusudia mimi. Wa inni ushidukum, na mimi nawashuhudishieni, anni la uqimu baina dhahranikum, kuanzia sasa sitoishi na nyinyi tena. Akaacha uongozi, akawa ameshikamana na ibada, akaandika barua kwa Abdul Malik ibn Marwan ambaye ndio alikuwa Amirul Mu'minin zama hizo, akasema nakuomba unipe udhuru, nataka nijishughulishe na nafsi yangu. Akaachwa akawa yuko huru. Hivi ndivyo ambavyo mtu anaweza kusudia, akafikia mahali pa kukusudia kumtafuta kiongozi. Ukimsikia yule tulimtaja mwanzo, Malik ibn Dinar, ambaye tulimtaja, yeye alionyeshwa kiyama. Alilala usiku akaota kiyama kimesimama, akaona watu wanatoka katika makaburi na yeye akiwa mmoja wapo. Watu wanakimbia kwenda ardhul mahshar, katika mahali ambapo watu wanakusanyishwa wote, na yeye akimbia, lakini afukuzwa na joka. Joka kubwa, halimtafuti mtu mwingine, linamtafuta yeye. Na kuhakikishia lau kama utaiota ndoto hiyo, na kama hujaiota jifanye kama umeiota. Wewe jani jifanye kama umeiota. Lile joka lamfukuza, akimbia, kila mfukimbia lamfuata. Akamkuta mzee mmoja ana uso mzuri, ana sura nzuri, apendeza. Akamwambia, mzee, naomba unisaidie, hili joka lataka kunimaliza mimi. Akamwambia, mimi siliwezi hilo joka. Kiama chake akiona katika sura kama hiyo, lakini kimbia. Akakimbia akaenda kupanda mlima Hamadi, kutaka kushuka kule ateleza, ndio moto wa jahannam uliko. Akasikia sauti amwambia, usiende huko, wewe sio mtu wa motoni. Akarudi kule kule kuliko joka. Joka lilipomuona anarudi tena linamwandama, akakimbia mpaka akaja akanusuriwa, kwa sababu muda ni mfupi na hiki kipindi labda niwaelezeni, nitakuwa na kirusha hiki cha visa cha watu waliotubu, nitakuwa na kirusha redioni, Radio Sauti ya Quran 102.1 FM mwezi wa Ramadhani mzima, na kimesaidia watu wengi kutubu na kurudi kwa Mungu. Kitakuwa saa 5 usiku mpaka saa 6. Unataka urudi ukae vizuri kwa Mungu, kisikilize kipindi hicho cha toba za waja wema ambacho nitakirusha mwezi wa Ramadhani. Hii itakuwa mwaka wangu wa 12 kurusha vipindi hivyo. Unaona? Sasa akaja akanusuriwa na mtoto aliyekufa mwanawe akiwa mdogo. Nimekikata kisa, lakini huko utakuja kukikuta vizuri. Ukienda kwenye YouTube yetu pia utakikuta kisa cha Malik bin Dinar, utakikuta mule. Sasa baadaye mwanawe akawa amekaa, amembeba, amempakata mikononi, amuuliza, mwanangu, wewe umefika vipi huku? Ambaye sisi tumetayarishwa na Mungu tuwasubiri wazazi wetu walioemewa, tuwaombee kwa Mungu, Mungu awasamehe, ndio nikaweza kuokoa. Akaambia na yule ile joka lilikuwa linamfukuza lile ambayo halimtaki mtu mwingine, linataka mimi. Nikamwambia baba, yule yale ni matendo yako mabaya uliyoyatenda duniani, Mungu kayaumba kwa njoka na umeyanenepesha, kwa sababu kila aina ya dhambi wafanya, kila aina dhambi unafanya. Kwa hiyo joka lako limenenepa, ukomo wa kunenepa, limetaka likumeze, likusakize, ukadumbukia katika moto wa jahannam. Akamwambia na yule mzee mwenye sura nzuri ambaye peke yake ndio alikuwa anaonekana kama anionea huruma hivi, yule nani? Anasema yule ni matendo yako mema yalikuwa dhaifu mno, umeyakondesha mpaka hayana uwezo wa kupigana na joka lako, mpaka joka limetaka likuangamize. Akamwambia babangu, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, babangu, hivi hajafika wakati kwa wale waliomwamini Mungu mioyo yao ingie woga kwa ajili ya Mungu, wa ma nazala minal haqi, na kushikamana na yale yaliyoshushwa Mwenyezi Mungu katika mambo ya haki. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim, na wala wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, ambao ni nani? Mayahudi na Manaswara, ambao wamekifanya kitabu chao kama gazeti, wafanya yote yalikuwa haramu. Na ndivyo tulivyo sisi Waislamu, tufanya kila yote yalikuwa haramu kama wao. Mzungumze swali kidogo zito tu, tukutane nao gesti. Tunakutana nao. Je, hatudanganyi kwenye biashara kama wao wanavyodanganya? Tunadanganya pamoja nao. Mungu anasema Hatompendelea mtu yoyote, atamuingiza motoni. Kilichokuwa bora kwa mwanadamu ni kuijenga akhera yake. Sasa we ukibahatika kuona akhera yako ilivyo, huchelewi kumtafuta mlezi, utafanya mbio tu. Lakini kwa sababu akhera yako hujaiangalia, hujaichunguza, unaona mambo yako salama. Fadharhum yakhudhu wa yalabu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, waache wacheze hivyo hivyo, wafurahie mpaka kutanishwe na siku yao walioahidiwa. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an kannahum ila nusubin yufidhun, siku ambapo watatoka mbio katika makaburi yao kukimbilia uwanja huo, pale ambapo adhabu itakuwa si nyingine ila ni moto wenye kuunguza, mtu adumbukizwa mule. La yukhaffafu alaihim fayamutu, hawapunguziwi adhabu wafe. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila ngozi zinapoiva wabadilishwa ngozi nyingine ili waonje adhabu. Labithina fiha ahqaba, wakae humo milele, makarne na makarne. Hapo ndio utakapojua kwamba ni kitu gani ulitakiwa ukifanye. Kama alivyosema Abdul Atahia katika beti nyingine, anasema aliitwa yeye wakati wa swala tayari tayari, basi wal hadithi bakia, mazungumzo yana mabaki yake. Nikumbushe tu kwamba visa hivi vya waja wema waliotubu, na uzuri wa visa hivi na waalikeni kabisa mwezi wa Ramadhani mvisikilize. Tutakuwa tunavirusha katika redio Sauti ya Qur'an 102.1 FM saa 5 usiku mpaka saa 6. Itakuwa ndio kipindi cha mwisho cha kufungia redio. Tutakuwa tunaeleza visa vya watu waliotubu, lakini mwanzo walikuwa wenye maasi kuliko hata sisi, alafu wakamwarudi kwa Mungu. Ukisikiliza utapata namna wewe ushikaje njia. Kisa cha mtu kama wewe ni muuaji, huko si tuna kisa cha mtu aliua watu 100 wala hakujali chochote, lakini baadaye akaingia peponi. Kama wewe ni jambazi, basi sikiliza, utakia kisa cha mtu ambaye alikuwa jambazi afanya ujambazi peke yake, jinsi alivyokuwa anatisha mpaka watoto wakitaka kunywa uji wanaambiwa Fudhaili huyo. Mtoto mwenyewe achukua bakuli anywa, Fudhaili mwenyewe hajamjua wala hajakutana naye, lakini jinsi alivyokuwa tishio katika mji. Lakini akaja akatubu akawa imamu wa cha Mungu. Ukitaka mula utasikia kisa cha mzinifu ambaye mzinifu kuliko kawaida. Ule uzinifu aufanyia ufundi mpaka kitanda chake cha kuzinia kakipamba kwa dhahabu na yakuti na zabarjadi. Lakini baadaye akaja akatubu. Kwa toba ilivyokuwa kubwa, Mungu alimruzuku kupata kuzaa manabii 6 kwa jinsi toba yake ilivyo. Kwa hiyo kule hutokuta dhambi, ile utawakuta watu walioweza kudhidi dhambi, lakini pale walipotubu wakarudi kwa Mungu, wakakubaliwa, wakaingia peponi. Usikie visa hivyo alafu uangalie, je, ubakie hivyo hivyo ilivyo ama utafute njia ya kwenda kwa Mola wako. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe afya, anipe taufiki, atie utamu katika maneno yangu, akuafikishe kusikiliza visa hivyo, ili Ramadhani hii utoke moja kwa moja. Na toba jinsi ilivyo, toba haina ukomo. Toba haina ukomo. Vyovyote utakavyokuwa, hujadhini hata mara moja katika maisha yako, bado unatakiwa utubu. Hujaiba hata sentano, unatakiwa utubu. Haya, je, kama ndio mimi na wewe tulivyo? Haya, ukitaka uyajue yakoje, tufuatilie katika vipindi vyetu kwamba hata mtu ambaye hajaiba, hajasema uongo, anatakiwa tubu. Anatakiwa tubu. Ukitaka ujue, sikiliza maneno ya Mtume aliyomwambia Abubakar Siddiq, na wewe unamjua nani Abubakar Siddiq. Anasema mfundisha maneno ambayo maneno nikiyasema itakuwa ni kheri kwangu. Akasema, ya Abubakar, sema maneno yafuatayo: Rabbi inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran. Sema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa sana, faghfirhu li, naomba unisamehe, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kaka hakuna anayesamehe dhambi ila wewe. Kama Abubakar aambiwa atamke mwa nimedhulumu nafsi dhulma kubwa mno, wamdhania Abubakar ana biashara ya zina? La, Wamdhania Abubakar ana biashara ya uongo? La, hana zote hizo, lakini bado kamdhulumu Mwenyezi Mungu dhulma iliyokuwa kubwa sana. Kaidhulumu nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu dhulma iliyokuwa kubwa, anatakiwa atubu. Watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubuni kwa Mola wenu nyote mlioamini ili muweze kufanikiwa. Nimalize maneno yangu haya kwa hamasisho hilo na kwa dua hiyo. Mungu wallahu waliyu tawfiq, na Mwenyezi Mungu ndio wa kuwafikisha watu. Mungu tuwafikishe katika mema na tuingize peponi ya Rabbi. Tusitoke katika dunia hii ila tumetakata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.